Hey, habari zenu. Cecilia hapa. Samahani nilikuwa nimewambia kwamba nitatoa video kila baada ya wiki mbili. Oh, imekuwa ngumu, unajua tena majukumu yamekuwa mengi hapa na pale. Kwa hiyo mnisamee sana nimepotea kwa muda. Ila nimerudi na naamini sasa hivi naweza nikaonyesha at least mara moja maybe kwa mwezi. Nitajitahidi at least au at least mara moja kwa wiki tatu hivi, lakini nitajitahidi kuwa naweka video. Haya, leo napika vitumbua. Vitumbua vinahitaji vitu kama ifuatavyo. Ni mchele kikombe kimoja, nimetumia kipimo kidogo tu, kikombe cha chai kimoja. Okay, ngoja nifanye huku na nani moja kwa moja iwe rahisi. Hii kubwa sana, nichukue kadogo. Okay. Okay. Haya. Okay. Haya. Ngoja nifanye huku nawaonyesha. Hii hapa ni kijiko kimoja. Kikombe kimoja, samahani. Mchele unaoloweka kama 1 hour unakuwa tayari umeshalainika. Alafu baada ya hapo unachukua sukari robo kikombe, ndio mimi nafanya hivyo. Yaani robo kikombe. Kikombe kimoja na hii robo kikombe ya sukari. Kama hivi tu, sio nyingi sana. Robo tatu. Unaweka, I mean robo. Sema robo tatu. Sukari. Alafu yai moja. Unagonga yai lako. Bam. Haya. Alafu nini kingine? Unaweza ukaanza kuchanganya kidogo. Okay. Kwa sababu mchele ushalainika, unaona maji yametokea, hata sijaweka maji, imeshaanza kuwa laini. Lakini kwa sababu nani unaongeza maji robo, lazima unahitaji maji nusu kikombe maji ya kawaida tu. Unachanganya. Okay, tunaendelea. Ouch, sorry, nimesahau kufunga. Haya, tunaendelea. Okay, alafu unatumia yeast. Hii hapa inaitwa Rapid Rise. Inapatikana Walmart, Kroger, everywhere. Ni inafanya kazi haraka sana. Yaani unahitaji 1 hour unakuwa umesha nani, unahitaji 1 packet. Okay. Unaweka na yenyewe unachanganya humo yote. Okay. Naendelea. Okay. Kuna watu wengine hawaweki unga wa mahindi. Mimi napenda kuweka kidogo unga wa mahindi, unasaidia. Si unajua kuna saa nyingine unakuta kitumbua, unakuta kizuri kinapendeza, lakini ndani kinakuwa ugali. Hii inasaidia kidogo kuzuia, yani inachambua kidogo, ndani inakuwa imechambuka, haishikani. Kwa hiyo kijiko kimoja, viwili. Unaona kijiko hiki? Sio, yani kizidi kidogo cha chakula, sijui ni kijiko gani cha kupakulia mchuzi or something, I don't know. Kama hivyo. Haya. Unga wa mahindi oh. Alafu ngoja niweke kabisa na iriki. Watu wengine wanapenda kuweka iriki, wengine unaweza usiweke, lakini inasaidia kuleta harufu nzuri. Unaweza ukaweka iriki hii hapa, au unaweza kuweka ya kusaga kabisa ile ya unga. Lakini hapa unafungua tu hiki kimoja kinatosha kabisa. Labda kama unapenda nani iwe ladha ya nani, harufu ya nani hiyo ya kadama iwe kali. Hii hapa unaingiza. Okay, kimoja kinatosha. Haya, tunachanganya tena. Mchanganyiko wetu. Kwa sababu mchele umeshalainika, wala huhitaji kusaga kuna nini kupita kiasi. Unga wa ngano, hii ni trick yangu mwenyewe. Hii inasaidia nini? Inasaidia Ukishamaliza chapati ile nani kitumbua kikisha iva, nje kinakuwa crunchy. Kitakuwa crunchy. Kwa hiyo inasaidia hii unga wa nani, unga wa ngano. Kimoja kama kile kile tulichoweka kwenye huku viwili, kumbuka mahindi, alafu hapa kimoja. Chukua kimoja. Unaona? Unga wa ngano. Changanya. Basi. Okay, tunaendelea. Changanya mchanganyiko wetu unachanganyika vizuri. Basi. Unaona hivyo rahisi. Tumemaliza. Naweka kwenye bakuli. Unaona imekuwa nyepesi, sio nzito sana. Maana ukiweka nzito, siri yake ni moja. Wakati wa kupika inakuja kuwa maugali. Utakuwa inapendeza, lakini baada hapo inakuwa inaonekana kama ugali ugali. Kwa hiyo hii inakuwa inaona hivyo kaa, inakuwa nzuri, inapendeza. Haya, ndo ni hivyo tu. Kwa hiyo tunakuja kwenye kupika. Hii kama mnavyoona hii hapa ya kupikia inakuwa ya moto. Inabidi unatumia kitafuta cha kushikia, ushikie kitu. Inapatikana, nenda amazon.com. Inapatikana hii hapa, wanasema wanaita wenyewe non-stick aluminium. Wanatumia kupikia pancake hall, pancake zao wenyewe wanatumia kupikia, lakini nzuri sana kwa vitumbua, yani kwa Marekani ndio unaipatia hii. Unapata kwenye, unaweza kupata hii online. Na wenye bahati unaweza kupata kutoka nyumbani pia nzuri, kwa sababu inakuwa ina vitu nani kubwa kubwa, lakini hii mara nyingi inakuwa na vidogo vidogo. Na hii ndo ni kuna nani ambayo tulikuwa tushachanganya. Okay. Hii hapa tulikuwa tushachanganya. Unaona inavyokuja kuwa baada ya masaa mawili. Ukishakoroga ile unaweka pembeni sehemu yenye warm, hata kama sio joto sana. Unaweka tu kama masaa mawili hivi, utashangaa inabadilika inakuwa kama mapovu hivi, nzito. Na uzito wake sio sana, inakuwa uzito fulani mzito, lakini utaona mwepesi hivi. Haya, tunaanza. Nachukua kijiko, mafuta yetu haya hapa. Ukitumia mafuta ya olive ni vizuri kwa sababu hayana harufu. Kwa kutumia mafuta mengine unaweka, unaona kama nimejaza kijiko kimoja cha chakula, unaweka kwenye hole tatu. Unaweka 1, 2, 3. Ili usitumie mafuta mengi sana. 1, 2, 3. Haya, afu unayaacha sasa yashike moto. Ukiacha yashike moto kwa muda kama dakika 1 2 hivi, utaona tu yanakuwa ni yana moshi. Na hii kijiti vinapatikana Walmart, Kroger's, supermarket, sehemu yoyote ile unapata. Wanatumia kutengenezea mishikaki wenyewe, lakini unaweza kutumia hata ya chuma, lakini pia hii zinapendaga zaidi. Ni rahisi kwenye kugeuzia geuzia. Okay. Okay, baada hapo unaangalia mafuta kama yameshika moto. Yameshika moto, utajua tu. Usiweke mafuta kama hayajashika moto. Itachukua muda mrefu au zingine zinaweza zikashika zikang'ang'ania. Kwa hiyo jitahidi uvumilie tu kidogo, mafuta yashike shike moto. Then na moto hapo unaweka ile size ni kama katikati ya 4, kama unatumia jiko la gesi 4 na 4 na 6 katikati hapa kwenye medium size. Nafikiri hata jiko la umeme itakuwa ni hivyo hivyo. Yaani weka medium, usiweke moto mkali sana, yanaungua. Yanababuka hivi. Na ukiweka mdogo sana utasimama muda mrefu bila maana chochote. Then unachukua unachota kama hivi, alafu unaweka. Usijaze sana. Unaona? Ujazi sana. Unaweka kidogo. Kisha imefika juu lakini mpaka mwisho. Ila ukijaliza mno utashindwa kugeuza. Unaona? Unafanya hivi. Unafanya ziko hivi. Unaweka, unaweka. Siri nyingine ni kwamba ukishapika usioshe kichombo. Unafuta na kitambaa. Kwa sababu ukiweka maji inashika. Next time ukija kupika haitoweza kutoka kabisa vitumbua. Kwa hiyo jitahidi hata kama ukiosha unaweza ukaosha, lakini upike hata mara mbili mara tatu ndio uje uoshe tena, unafuta tu. Okay. Paper towel. Unaona? Alafu wakati wa kugeuza hapa ndio kimbembe hapa, watu inakuwa kashisha inakuwa ngumu.
Akisha unaona kama hii haijaanza kunani kukauka yote. Kwa hiyo unaweka kama dakika 2 hivi tu. Ukiona tu huku pembeni kunabadilika kunakuwa brownish kwa mbali, unaanza unachoma pembeni hapa, afu unageuza hivi pap. Unaona? Unachoma pembeni, unageuza. Unachoma pembeni, unageuza. Unaona? Takiwa kwa mwangalifu, maana ukisema usubiri mpaka akauke hautotengeneza ile shape ya kitumbua, haitotoka. Yaani unahakikisha bado juu kuna yani ule uji haujakauka. Utaona tu brownish inaanza pembeni, unageuza. Basi. Unaona? Sio ngumu kwa kweli. Ni kitu rahisi. Na kuna watu wengine wanapenda kuweka nazi. Unaona pale niweka maji nusu kikombe. Pale niweka maji, watu wengine wanachukua nazi unaweka ile. Au wengine wanaweka maziwa badala ya maji. Au wengine wanaweka nani. Lakini mimi napenda kuweka maji kwa sababu ukiweka nazi inakuwa kama yani inachefua haraka. Unakula tu viwili umeshiba, lakini ukiweka maji nafikiri inakuwa poa. Si unaona? Upande wa pili nao nimegeuza, unatokea round ile ile nzuri tena round. Unaona? Wow, vinapendeza vitumbua hivyo. Cheki mambo. Aya, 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 aya. Usisahau unachomea pembeni hapa, alafu unageuza, unachomea pembeni, unageuza. Sasa ule unga ngano ule unakumbuka niweka kijiko kimoja, ndio unasaidia. Unaona inakuwa crunchy nje, inakuwa kama yani unaona kabisa hata ukitafuna inakuwa crunchy. Ni kutokana na ule unga ngano. Na ule unga mahindi unasaidia ndani ya kitumbua. Maana umewahi kwenda kwenye sherehe unatamania kitumbua kikishika, unakutana na kasheshe, yani unakuta kimekaa kama ugali ndani, huna tena hamu. Kinakuwa na sura nzuri lakini unakuwa nani? Unaona kama hivi tayari kitumbua kimeiva hiki. Kiko tayari kuliwa. Imeiva. Imeiva. Oh. Yeah. Okay. Haya, ndio kama hivi vinavyoonekana sasa. I hope mtaona kuanzia hapa. I hope mnaviona. Si unaona? Kitumbua kimeshaiva. Hata ukikata, si unaona? Kiko kimetawanyika na kijakaa kama ugali. Kiko nani? Yaani unaweza yani kinapendeza kabisa. Afu nje kiko crunchy. Haya, tuonana tena video nyingine. I hope mmeenjoy mapishi ya vitumbua. Sio kazi kabisa, unahitaji tu maji, iliki, unga, yai moja. You're done. Kitumbua hii inakuwa kinapendeza na kitamu. Okay, tuonane video ijayo. Nawapenda wote. Bye.